Mambo vipi?
Bana poa kama kawaida.
Kama kawa naona umeshuhudia mchezo goli 8-1 dhidi ya Stand United. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo umekuwa mzuri kiukweli, tumepata burudani sana. Mchezo umekuwa mzuri. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimefurahi sana ni kuona baba harusi amerudi kwa kiwango kikubwa sana. Yes. Kwa hiyo hichi kipigo ambacho amepata ni size yao. Kiukweli magari yote yaliyokuwa stendi tumeyatoa, umeweza kuona kiwanja kimekuwa kiko safi sana. Yani magari yaliyokuwa stendi yote tumetoa. Kwa kwangu mimi ni mchezo mzuri, tumefurahi, tumeenjoy wananchi.
Watu wengi wanamzungumzia sana Ikangalombo kwamba performance yake sio ile ambayo wanaitarajia kama mashabiki wa Young Africans. Wewe umeionaje kwa wewe kama mshabiki wa Young Africans?
Shida ni moja, mimi kwangu mimi namuona ni mzuri. Shida ni moja, Watanzania tuna haraka. Tunataka mchezaji anapofika moja kwa moja aonyeshe ubora mkubwa sana. Hawajui kama kuna mazingira. Kuna mazingira mchezaji anatakiwa yazoee, kuna vitu anatakiwa havi nini, umeelewa? Kuna wakati ukimwangalia alikuwa ni mzito, lakini sasa hivi anaendelea kupungua, anaendelea kuzoea mazingira. Tuwe wapole tu, tuwe na subira. Ikangalombo ni mzuri, atakuwa safi tu. Yes, atakuwa vizuri.
Naam, hat-trick ya shemeji kwa maana ya Aziz Ki, umeiona leo ametupia chuma 4. Unazungumziaje kiwango chake? Labda hii tuone mwenye mwendelezo katika ligi pamoja na mashindano haya ya CRDB Federation Cup ambayo bado mpo.
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu mara ya mwisho kumshuhudia Azizi nilimuona alikuwa na kiwango bora katika KMC hapa. Alikuwa kwanza ni mnene, ameongezeka mpaka nilizungumza kwamba shemeji amekuwa mnene. Kwa hiyo kwa sasa hivi amepungua, unamuona. Mara mwisho nimekuja mimi kwenye mazoezi hapa. Nimemuona alikuwa anafanyishwa mazoezi makubwa sana ya peke yake ya kuhakikisha anapungua uzito. Lakini sasa hivi namuona kazi anaifanya, ananyumbulika. Yaani ki yule yule tulikuwa tunamtegemea. Yaani natamani sana, namuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu pokea dua yangu. Hawa watu waliotukimbia tarehe 8 katika njia hii ambako tupo sasa hivi Federation, waje huku huku tukutane nao na tuwaombe na jeshi la polisi, Kamanda Muliro pamoja na waziri mwenye dhamana ahakikisha anaandaa jeshi la polisi la kutosha. Hawa watu wasikimbie tena. Simba wakikimbia, Mungu awasaidie wafike fainali.
Kwani wao ndio walikimbia au nyinyi mlikimbia?
Nisikilize, Mwenyezi Mungu atende maajabu, Simba waingie fainali. Sisi tunakwenda fainali. Huku huku tukakutane nao. Mwenyezi Mungu jalia wafike fainali na tunawaomba.
Mnakutana na JKT Tanzania, mnaona hiyo itakuwa rahisi nyie kwenda hatua ya fainali?
Sisi ndo mabingwa watetezi wa kombe hili. JKT tunakutana nao wapi? Ina maana tayari bado imeshapangwa kwamba tunaenda kukutana wapi? Imepangwa wapi?
Uwanja yani
Uwanja tunakwenda kucheza wapi?
Uwanja bado haujaa wazi.
uwanja bado.
Yes, uwanja ukipangwa sisi hakuna hatari tuzuie hata mtu mmoja. Kwa sababu tulikwenda kucheza na JKT pale Mbweni. Umeona vitu ambavyo tulifanyiwa sisi. Hata mazoezi hatukufanya pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani walipata sare kwa kutumia uwanja wao wa nyumbani. Lakini tutakapokwenda kukutana nao popote, sisi finali tunafika na tunayemtafuta, kuna mtu tunamtafuta hapa mjue.
Nani mnamtafuta?
Nani huyo?
Tunamtafuta ale tukimbia tarehe 8.
Anakutana na Singida Black Stars. Vipi kama atatoka mapema kabisa?
Akitoka mapema ametukimbia. Na ndo nawaambia Simba mnacheza na Singida, mkitoka mmetukimbia. Na tunawaambia kabisa kama mnatutafuta la rohoni, kimbieni. Kimbieni, lakini msipokimbia njoni. Tutakutana na nyinyi kokote, na tunawaomba jeshi la polisi wakikimbia kamateni mmoja mmoja, peleka Benjamin Mkapa.
Lakini Simba imekuwa ya moto Kizinga safari hii tunaiona inapata matokeo mazuri katika kila mchezo ambao unacheza. Wewe uogope?
Mimi siogopi kitu chochote. Yaani moja kati ya vitu ambavyo mimi nasikia raha nikutane na Simba kwa sasa hivi, kwa sababu nina kikosi kizuri, nina timu nzuri. Yanga tuko vizuri sana. Tuko bora kuliko timu yoyote. Hakuna asiyejua ubora tuliokuwa nao. Tuna mtaji wa wachezaji. Unaweza ukamwona Pacome Zouzoua aliumia. Baada ya kuja na mpango wao mkakati wa kutumizia wachezaji, Pacome Zouzoua aliumia, lakini kuna mtu alirecover nafasi yake. Unaweza ukaona leo kuna wachezaji wengine walikuwa wapo. Pacome hayupo, Clement Mzize umemuona. Wachezaji wengi, Dickson Job umemuona, lakini mtu anakufa chuma 8. Unaweza ukaona ni utajiri ambao tumeletewa na viongozi wetu.
Kizinga, kama unasema kwamba Young Africans mpo vizuri na mpo bora, kwa nini hamtaki kucheza mechi dhidi ya mtani?
Hatutaki kwa sababu ya utaratibu. Na hili nataka tuwaweke wazi wale ambao hawajui, hili limekuja kudhihirisha juzi. Imedhihirisha tunaposema kwamba kuna watu walikuja kufanya fujo alafu wanajificha nyuma ya mgongo. Simba walileta watu wa fujo. Huwezi kuleta vibabu usikule pale, vinaenda kufanya nini? Wale wazee umeona juzi hapa kwenye mechi ya Waarabu, wazee wamekaa siku 4.
Sasa unaogopaje wazee na hii nzima?
Subiri kwanza, Benjamin Mkapa wazee wamekaa siku 4. Wanashinikiza meneja atoke. Hiyo ni kitu ambayo Watanzania mnatakiwa mjue kwamba kumbe siku ya tarehe 8, tarehe 7 walileta wazee pale. Wazee wa nini? Usiku.
Kizinga, mnasema wazee waliletwa, lakini bado hatujaona footage za hao wazee wala mbuzi.
Naam.
Ziko wapi hizo picha?
Wazee wamekuja, si umewaona?
Wamesema wao wanashinikiza meneja wa uwanja atoke. Yaani mwajiriwa wa serikali wao wanaishinikiza serikali iwaondoe watu. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Nataka tuambie kitu kimoja. Wale waliondoa waliahirisha mechi, walisema hawachezi usiku wa manane, si ndio? Kwa nini hawachezi? Wakasema wamezuiliwa. Wamezuiliwa na meneja, sio Yanga. Yanga haikuwa pale, hakuna kiongozi hata mmoja aliyekuwa pale. Kwa sisi tunachokisema sisi, hatutaki kucheza ule mchezo kwa sababu sheria hazikutekelezwa. Sheria na kanuni zinatakiwa zitekelezwe. Sisi hatuwaogopi Simba.
Kizinga, malizia.
Sisi hatuwaogopi Simba. Tumecheza nao mara ngapi? Tumewafunga mara ngapi? Tangu kwenye utawala wa GSM, tangu ameingia GSM mpaka sasa hivi tumekutana nao mara 11, wametufunga mara moja tu. Sasa mimi namuogopa mtu kama huyo? Kwa mimi na uwezo wa kumfunga Simba kwenye mazingira yoyote. Nikuulizeni swali. Yanga alikuwa mwenyeji? No, Yanga alikuwa mgeni. Mechi ile Simba anajifunga goli, si ndio? Yanga alipeleka timu kufanya mazoezi? Hakupeleka timu, lakini aliwaacha wafanye mauchawi yao, sijui vitu gani walifanya. Ushirikina wote wamefanya pale. Yanga hakupeleka timu kufanya mazoezi, lakini tuliingia uwanjani na tukafanyaje? Lakini wewe mtoto mdogo umeziwiliwa na meneja, unasusa uingizi timu. Hasa tunachokifanya sisi viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wapo kwa ajili ya kutetea mpira wa nchi hii, na hili tunalifanya maksudi kuhakikisha kwamba sheria na kanuni za mpira zitekelezwe.
Kizinga, tayari Simba wameshasafiri kuelekea kule Zanzibar na maandalizi rasmi yameanza leo na mechi yao dhidi ya Stellenbosch ni saa 10 Jumapili. Utakuwa mchezo aina gani au unamwombea dua gani mtani wako?
Utakuwa ni mchezo wa kishirikina zaidi. Utakuwa ni mchezo wa kishirikina zaidi kwa sababu wameendekeza, na tunawashauri sisi kama kaka zao ambao tulifika huko tena mbali zaidi ambako sio shida zetu tena huko, tunawashauri nendeni mkacheze mpira, acheni mambo ya ushirikina.
Kwa nini?
Huwezi kutoka hapa unawapeleka wachezaji kwa kuwa ni Musa wakapake mafuta, unatoka kule na mfuko wa vichupa vya mafuta vipo karibia 20, unakuja navyo Benjamin Mkapa.
Sasa Kizinga hapo si wamemtanguliza Mungu, ushirikina uko wapi hapo?
Mungu anacheza namba ngapi?
Kwenye kila kitu lazima mshirikishe Mungu.
Hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Walishirikiana washirikina, wachawi, wakashirikiana na watumishi, wakashirikiana na Mungu. Mpira unatakiwa ufanye mazoezi uwanjani. Lakini vitendo vya kishirikina vimetawala sana katika ardhi yetu, na hao ndo wanathibitisha kwamba wao mpira hawajui, ila wanachojua wao ni ushirikina. Na hivyo ndio vitu ambavyo tunawaambia kabisa.
Musa si mtumishi wa Mungu, lakini Kizinga.
Mtumini, nisikilize mimi nikwambie, nenda kacheze mpira. Umeona wale Almasri wakati wanaingia kufanya mazoezi, kila sehemu imemwagwa mambo ya kishirikina, si ndio? Tumewaona.